Mnamo mwaka 1995 Julai 25, kijana mmoja anaitwa Luis Joseph Miquissone ndipo alipozaliwa. Na hiyo ni taarifa fupi tu kidogo ambapo ninakuleta vizuri uweze kuelewa kitu ambacho nazungumzia, hasa nikizidi kukupa historia kwa ufupi ya kijana huyu na kisha tuzungumzie kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa. Amezaliwa katika kijiji cha Tete huko Msumbiji mwaka 1995, na baada ya hapo ndipo sasa alizianza harakati zake katika mapambano dhidi ya kipaji chake katika kuweza kufanikiwa katika maisha, kwa sababu katika maisha tunajua kipaji ndicho tegemeo la mwisho kiweze kukuokoa katika maisha. Sasa hapa bila kupoteza muda tuweze kutazama pale ambapo Luis Joseph Miquissone aliposajiliwa katika klabu ya Simba na kufanya vizuri katika timu hiyo kwa muda mrefu tu, na hivyo kupelekea hadi nyota yake kung'aa hadi kumulika Afrika nzima, na moja kwa moja klabu ya Al Ahly ambayo inasifika kuwa yenyewe ndiyo klabu barani Afrika ambayo yenye pesa sana, yani ukifika pale, yani kwa Afrika pale ndio mwamba, ukitoka pale tuseme unaweza ukaingia hata England. Sasa baada ya hapo Miquissone alichukuliwa kutoka klabu ya Simba Sport ambayo ipo Tanzania moja kwa moja kwenda hadi Misri mnamo mwaka 2020, na baadaye alivyofika kule basi kuna mambo yalitokea, mambo tofauti. Basi baada ya Luis Miquissone kuwa ametoka Simba, maisha yake Al Ahly yalikuwa ni magumu sana, kwa sababu mechi alikuwa hachezi, akiingia ni anakuwa sababu, anaingia dakika chache sana anatolewa. Alikuwa katika mechi ambazo amecheza ni chache, dakika 90, sidhani kama ipo hata moja ambayo amecheza dakika 90, kwa sababu kama unavyojua kule ni kwa Waarabu na kama tunavyofahamu. Na kitu ambacho kisababisha yeye akose namba sana ni baada ya wao kuwa basi baada ya kuwa klabu ya Al Ahly wamemsajili mchezaji kutoka England, hicho kitu kilifanya Jose Miquissone asiwe tegemezi sana, japokuwa wamemchukua kwa pesa ndefu. Ilikuwa hivyo basi, amekuwa ni mtu ambaye sometime anakosa nafasi za kucheza, japokuwa ametokewa kuaminika, kwa sababu pale anapopewa nafasi basi anafanya kweli. Kila anapopewa nafasi hufanya kweli, hufanya kitu aonekane, japokuwa kwa Waarabu hilo halihusiani. Sasa Miquissone mwenyewe kama tunavyofahamu, kuna sababu ambazo zimepelekea kusababisha au kupelekea yeye kuona ligi ya kule imekuwa ngumu kwake kutokana na uwezo wake, lakini nafasi kutokupata nafasi, nafasi zimekuwa ni changamoto kabisa, nafasi zimekuwa hawezi kupata nafasi, imekuwa ni changamoto kiasi kwamba inafika hatua anatamani hadi aweze kurudi ligi ya Bongo ili kusudi azidi kung'aa mbele zaidi, kwa sababu amekuwa ni mtu, japokuwa pesa inaingia, lakini kama pesa inaingia lakini halafu ufanye chochote, maanake inafika hatua unaweza ukaisha ukatoka kabisa kwenye soko, kwa sababu mpira ni inatakiwa ucheze uonekane, japokuwa unalipwa, lakini unatakiwa ucheze uonekane ili kusudi uzidi kuendelea zaidi hata vilabu vingine, na vilabu vingine ili vikuchukue lazima vikuone unacheza. Sasa mfano kama hachezi, hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kutoboa. Kwa hivyo timu yote kama akicheza vizuri mchezaji yote ni virahisi kuweza kufanikiwa. Mimi basi nilikuwa na mimi, ulikuwa na mimi Jason Paul, nilikuwa nikikujuza baadhi ya mambo ambayo uyafahamu. Karibu tena hapa Jepson Paul TV. Napenda kualika uweze kusubscribe kama bado hujasubscribe, na kama tayari basi nitoa shukrani kubwa dhati kutoka kwako na asante.